Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ametoa wito kwa viongozi serikalini kuwajibika katika maamuzi wanaofanya hasa ya kiuchumi na mikopo, akisikitikia hali ya uchumi wa taifa la Kenya kwa sasa, hasa kutokana na deni la kitaifa analosema kwa muda wa miaka 3 serikali imekopa takriban shilingi trilioni 3.5, akibaini kuwa uchumi wa Kenya unachukua mwelekeo usio sahihi.
Huku viongozi serikalini wakiendelea kushinikiza kuwa uchumi wa Kenya umeimarika hasa kupitia uongozi wa Rais William Ruto.
Every day, every single day, Kenya is borrowing 3.4 billion every day.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amejitokeza na kutofautiana na madai hayo, akibaini kuwa Kenya haielekei vizuri kiuchumi kutokana na mikopo ambayo serikali inaendelea kukopa, akibaini kuwa Kenya inakopa takriban shilingi bilioni 100 kila mwezi.
The economy of Kenya is borrowing 100 billion every month. In an hour, maybe we are borrowing around 137 every one hour.
Kulingana na Nyoro, kwa miaka 3 sasa serikali ya Kenya imekopa zaidi ya shilingi trilioni 3.5, kiasi ambacho ni mara tatu zaidi ya kiwango kilichokopwa na serikali ya hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki katika kipindi chake cha utawala cha miaka 10.
We have borrowed over 3.5 trillion Kenya shillings in 3 years. President Kibaki borrowed 1.2 trillion in the entire 10 years he was president. And therefore we have borrowed three times in 3 years. We have borrowed three times what Kibaki borrowed in 10 years.
Amebaini kuwa idadi kubwa ya miradi ya maendeleo inayoendelezwa na serikali kwa sasa haijafadhiliwa na mkopo huo wa shilingi trilioni 3.5, bali imefadhiliwa na mikopo mingine midogo midogo.
Everything you see with your eyes happening in Kenya now, in terms of development, what you can see, for example, the expansion of this Kenol Marua Road, even the Talanta Stadium, is also not part of the 12 trillion debt. That is another debt, securitization of the sports fund, where we borrowed 46 billion and we'll be paying 100 billion in interest rate alone after 15 years.
Ametoa wito kwa viongozi hasa wanaofanya maamuzi katika serikali kuu kuwajibika na kutozingatia kuwafurahisha wananchi kwa kufanya maamuzi duni, hasa wakati huu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu, ilhali uchumi wa Kenya unaendelea kuzorota.
We are now headed to the elections. And what governments do, they focus more on re-election and we forget that we have a country to lead after the elections. I want to request that we do not have to put our country in that kind of pedestal in terms of borrowing. Kenya has always had development for the many years, but we never had to borrow that much. President Kibaki did a lot of development.
James Mwangi, Undugu TV.